Sawa sawa, mtazamaji Clouds TV, karibu tena tuna
Yes, karibu tena mwanafamilia wa Clouds 360 na Clouds TV kutoka hapa Vizano, katikati ya nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia katikati ama katika mji mkuu wa serikali, lakini pia katika makao makuu ya Tanzania, katika eneo ambalo of course ni maendeleo yanakuja kwa kasi sana, katika eneo ambalo fursa zinajitokeza kwa kasi sana. Ni wewe namna ambavyo unaweza kujiandaa na kutengeneza ile definition ama ufafanuzi wa fursa, kwamba maandalizi yanapokutana na bahati ni eneo ambalo tutakuwa hapa mara kwa mara kutokana na umuhimu na umaalumu wake, na tumekuwa na wadau tofauti tofauti wa Clouds TV, Clouds 360, lakini wadau wa taifa hili na maendeleo. Tumetoka kuzungumza na Mheshimiwa Mwambe hapo, na tunaye mheshimiwa mwingine, yeye ni mbunge wa Rorya almaarufu kama Jafari Chege, miongoni mwa watu ambao wameamua cover la kitabu kusadifu yaliyomo, kwa maana siku ya Ijumaa kuvaa kama ambavyo siku hiyo inahitaji, kwa maana ya inapendezea ikivaliwa hivyo. Tupo naye hapa miongoni mwa waheshimiwa ambao wapiga kura wao ama wadau wao ni pamoja na Mada Maugo, bondia ambaye amepita katika mikono ya ngumi kwa miaka kadhaa, lakini miongoni mwa mabondia ambao unapozungumzia kutamba, kuizungumzia ngumi, kujisifu na yeye mwenyewe yupo juu. Ukiwa unapigana naye unaweza ukakimbia kama utaamua kusikiliza maneno yake. Unaweza ukakimbia kwa sababu anaweza akakwambia mimi nakustaafisha. Anaweza akakwambia mwambie mpenzi wako akupige picha mara ya mwisho kwa sababu utakapotoka uringoni hautokuwa hivi. Ni miongoni mwa mabondia ambao wana maneno sana. So mbunge wake tunaye hapa. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, nashukuru sana.
Ni wakati mzuri sana wewe kuwa kwenye Clouds 360 kwa kweli. Ni baraka na bahati kupata mtu ambaye amechaguliwa na amepewa dhamana ya kuwakilisha Rorya yote katika bunge ambalo kikatiba linatutungia sheria zetu, lakini linapambana kutatua changamoto zetu. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana, nashukuru sana.
Yes bana. Tuna vitu vingi sana, lakini kwa sasa moja ya vitu ambavyo viko hot ni bajeti. Tupo katika bunge la bajeti. Of course zimezungumzwa ama wizara nyingi sana zimewasilisha bajeti zao. Wamezungumzia yaliyopita lakini pia yanayokuja. Wizara ya Ardhi, Wizara ya Ujenzi, Jinsia na mengineyo mengi sana. Tunataka kuona kwanza kwa kuanzia namna ambavyo wewe umehusika, kwa maana ya jimbo lako la Rorya limehusika katika wizara hizi. Wizara ipi bajeti yake imekugusa wewe moja kwa moja, aidha kwa bajeti ambayo iliyopita au bajeti inayokuja?
Asante. Kama ulivyotangulia kusema, naitwa Jafari Wambura Chege, ni mbunge wa jimbo la Rorya, na ni kweli ni awamu yangu ya kwanza kushiriki ndani ya bunge, kwa maana ni mbunge wa awamu ya kwanza. Kimsingi yapo mengi ambayo yamefanyika kutoka jimbo la Rorya mkoa wa Mara. Kwa hiyo naweza nikasema kimsingi yapo mengi yamefanyika awamu zote za budget toka tumeingia 2020 21 tukaanza uongozi na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama wananchi wa Rorya, kwa maana mkoa wa Mara, toka wakati huo Mheshimiwa Rais amekuwa akitushika mkono sana, amekuwa akitupendelea kweli kweli. Tunaona maendeleo na maeneo mengi ambayo zilikuwa ni vipaumbele vyetu, ndio siasa ya jimbo na ndio kimsingi yalikuwa maombi yetu. Kiukweli ametushika mkono kwenye maeneo mengi sana. Sasa kwenye bajeti hii tu peke yake, pamoja na kupitisha wizara kadhaa, na nadhani tunakwenda kumalizia kwa maana wizara za kisekta, wizara nyingi na maeneo mengi ametushika. Ukianza na wizara ya maji, leo ninapozungumza na nyinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya ziara kwenye jimbo la Rorya mwezi wa pili na akatuahidi kutupa zaidi ya milioni 720 kwa ajili ya kuhakikisha maji yanasambaa kwenye tarafa ya Suba yenye kata 5. Hivi ninavyozungumza, kupitia bajeti hii tayari fedha imetengwa zaidi ya 1.5 bilioni na milioni 700 imeanza kwenda kwenye bajeti hii tunaomaliza. Awamu ya pili inayokuja, kwenye awamu ya pili ya bajeti 24/25 watamalizia ili kupika 1.5. Kwa hiyo kwenye bajeti hii peke yake watu wa tarafa ya Suba kata 5, kwa maana kata Kisuma, Baraki na zingine, tayari wamenufaika na zaidi ya bilioni 100, bilioni 1.5. Lakini sio hivyo tu, unaweza ukaona jana tumetoka kupitisha Wizara ya Ujenzi. Tunayo barabara ambayo tumeiomba miaka nenda rudi, na jana nilisema tunayo barabara inayotoka kwa maana Utegi Shirati kwenda mpaka mpakani Kirongwe.
Barabara hii imeandikwa kwenye ilani karibu tatu za nyuma, tatu au nne za nyuma, lakini Dr. Samia ametupa fedha zaidi ya, ameitenga kwenye bajeti, imepitishwa kwenye bajeti na inakwenda kujengwa hapa, hapo kwenye hatua za manunuzi na kumpata mkandarasi. Hii ndo barabara ambayo tumeiomba kwa miaka 20. Barabara ambayo mimi mwenyewe ndani ya bunge nimechangia mara 15. Yaani nimeuliza maswali ya msingi 4 ndani ya bunge tuangia 2020.
Kuanzia 2020.
Maswali ya msingi 4, maswali ya nyongeza nimeuliza zaidi ya 8, lakini nimechangia mara 4. Kwa hiyo unaweza ukaona ni barabara ambayo inatugusa mioyo yetu.
Muhimu.
Lakini Mheshimiwa Rais kwa huruma yake na kwa kutambua michango ya Mheshimiwa mbunge na kusikiliza michango ya Mheshimiwa mbunge, ameridhia barabara hii imepata budget na leo inakwenda kujengwa kiwango cha lami. Wananchi wamefurahi sana kwenye hili na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutambua hili. Kwa hiyo maeneo haya mawili bado ukienda kwenye upande wa TARURA kwa maana ya TAMISEMI, sisi tuko na daraja moja ambalo mara nyingi ilikuwa inatusumbua sana, daraja la Mtomori, na nimekuwa nikilisema sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hivi ninavyozungumza ametupa 1.4 bilioni, daraja lile limejengwa na bajeti hii ametupa zaidi ya milioni 400 kwa ajili ya kurekebisha barabara hile sasa ili angalau yoane na iende na mazuri ya hile daraja. Lakini tunayo madaraja zaidi ya 4 ambayo tuliomba kwa miaka nenda rudi, yanayounganisha kata kwa kata, vijiji kwa vijiji. Kuna wananchi walikuwa wamekuwa isolated, hawawezi kufika maeneo ya mjini kwa sababu ya mto, hawawezi kuvuka eneo lile. Tumejenga madaraja hayo zaidi ya 4, na kwenye awamu hii ya bajeti tena ametupa fedha kwa ajili ya kuendelea kujenga maeneo yote kuweka sawa. Kwa hiyo kimsingi sisi wananchi wa Rorya ni wanufaika wakubwa sana wa bajeti hii, na si bajeti hii peke yake, toka mwanzo mpaka sasa kiukweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na ametushika mkono, na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili haya ambayo ni matamanio yake ili aweze kufanyika kwa uzuri uliosawia sana.
Sawa. Mheshimiwa Chege, wewe ni mmoja kati ya wabunge ambao umejikita sana kwenye masuala ya ardhi. Inapokuja swala la ardhi ni swala lako kabisa, kwa sababu umesoma masuala hayo ya ardhi, lakini umefanya kazi kwenye Wizara ya Ardhi, leo hii ni mbunge. Kwa hiyo ni swala lako la kujidai, eneo lako la kujidai. Na huwa naona kila mbunge anakuwa na eneo lake. Kwa mfano ukimwona Esther Bulaya, unajua hapa kwenye swala la habari lazima atachangia. Kuna mtu yeye anakuwa amejikita kwenye madini na kadhalika, lakini unachangia kwenye maeneo mengine, lakini hili ni eneo lako kabisa. Na hivi juzi kwenye bajeti ya Wizara ya Ardhi nimekuona ukizungumzia kuhusiana na swala la ile Mheshimiwa Rais kuyafutia makampuni, taasisi za serikali madeni. Lakini sasa tena tunapozungumza wamelimbikiza tena madeni, madeni yamekuwa makubwa tena. Nimeona ukilizungumzia hilo. Labda kwa faida ya mtazamaji, hebu tuweke sawa kwenye hoja hii, hali sasa hivi jinsi ilivyo kiuhalisia.
Ni kweli mimi nimekuwa mtumishi wa Wizara ya Ardhi kwa miaka 8. Nimetoka nikiwa mtumishi wa Shirika la Nyumba la Taifa ambalo liko chini ya Wizara ya Ardhi. 2019 niliamua kuacha mwenyewe ili nianze kujihusisha na siasa, lakini kwa miaka yote toka 2019 mpaka leo nimekuwa mdau wa sekta ya ardhi, kwa maana kwamba baada ya 2019 niliingia mtaani, nikawa na kampuni yangu ya real estate na nafanya shughuli za ardhi. Kwa hiyo mimi ni mdau wa sekta ardhi kwa kiwango kikubwa sana. Hakuna ambacho sijakifanya mtaani humu. Kwa faida tu ni kwamba nimekuwa dalali na kwa baadhi ya waheshimiwa bunge nimewauzia viwanja kwenye nafasi yangu nikiwa bado sijawa mbunge. Kwa hiyo ninalijua shirika, naijua wizara ndani kwa maana mifumo ya kiserikali, lakini naijua shirika, naijua wizara nje kwa maana ya utendaji wa kawaida kama mdau wa sekta ardhi nje ya utumishi wa umma. Kwa hiyo nimechangia, niliona ni lazima tuwasaidie, lazima tuisaidie wizara kwa sababu mimi kimsingi ndio wizara mama, ndio ilionilea. Bila wizara sina popote pa kwenda. But nimesomea mambo ya ardhi na ndio nitakayokwenda nayo hata baada ya kustaafu siasa, bado nitarudi kwenye sekta ya ardhi. Kwa hiyo lililopo ni kwamba kwa mujibu wa sheria tunapaswa kwa maana watu wote, si taasisi za umma, si wananchi kwa maana mmoja mmoja, tunapaswa kulipa kodi ya ardhi. Kulipa kodi ya ardhi ndio kuifanya wizara yenyewe iweze kujiendesha. Lakini fedha ile pia inakwenda kujenga, ndio inakwenda kujenga vituo vya afya, inakwenda kujenga zahanati na mashule. Kwa hiyo lazima turudi wote kulipa. Kwa hiyo nilichokiona ni kwamba Mheshimiwa Rais baada ya kuona malimbikizo ya kodi yalikuwa ni makubwa sana, akaridhia kufuta riba ili kutengeneza motisha na hamu kwa watu kuendelea kulipa ile kodi. Akafuta riba na zikarudi kuwa kawaida. Sasa tulitegemea, matarajio yetu sisi ambao ni wadau wa sekta ardhi, ukiacha kwa maana mbunge, nitegemea sasa watu wa kwanza kuwiwa na kuona umuhimu wa kuona sasa ni lazima tulipe kitu, ilikuwa ni mashirika ya umma. Sasa kwenye bajeti ya wizara hii niliona kwamba mashirika ya umma na zaidi ya bilioni 136. Ndio Mheshimiwa Waziri, na anafanya kazi vizuri sana, nimpongeze, ameamua kurudisha, kuhamasisha watu waendelee kulipa ardhi, kulipa kodi ya ardhi, na anatoa elimu kwa wananchi, na maafisa ardhi wanafanya kazi hiyo vizuri sana kwenye maeneo yao. Lakini tukitoa elimu kwa wananchi peke yake, tukatoa elimu kwenye maeneo hayo tukasahau mashirika ya umma ambao kimsingi ndio yanapaswa kumuunga mkono juhudi za Rais kwa namna anavyohangaika kutafuta fedha, lakini pia anatakiwa yawe mfano ili serikali inaposema tunamtaka mwananchi kulipa kodi ya shilingi 2000 5,000, nyinyi ambao mnadaiwa zaidi ya bilioni 136 mmechukua jukumu gani la kufanya hivyo? Kwa hiyo niliwiwa na nikaona si sawa na nikaona ni vyema tuwaambie mashirika ya umma ile fedha bilioni 136 ambayo kimsingi inaiumiza sana Wizara ya Ardhi. Leo Wizara ya Ardhi inaonekana imeshindwa kufikia malengo kwa sababu deni ni kubwa kuliko kile wanachokikusanya. Leo unaweza ukawapima maafisa ardhi kwa kuona kwamba hawafanyi kazi inavyotakiwa kwa sababu kuna fedha wamepanga kwenye bajeti wanapaswa kuikusanya, lakini hawaikusanyi inavyotakiwa. Kwa nini? Ni shirika la umma ndio lime hold ile fedha, na sio yote, yako machache. Kinachotuumiza sisi wadau wa sekta ardhi ni kwamba kwa nini wengine walipe kama mashirika ya umma na kwa nini wengine wasilipe? Mimi bahati nzuri nilikuwa mkuu wa idara wa kitengo hicho, shirika la nyumba. Nilikuwa kila mwaka ninapimwa. Nilikuwa napimwa kwa namna gani nimelipa kodi ya ardhi pamoja na kodi ya majengo, kwa maana property tax zote zinaitwa nominal rent. Ni wakati gani umezilipa kabla hujaingia mwaka wa budget, kwa maana mwezi wa 6. Na ilikuwa ikivuka hujalipa unapata penalty, yani lazima utoe maelezo kwa nini hujailipa. Kwa hiyo japo mashirika ya umma yanalipa kodi hile vizuri sana na wamesimama kwenye mstari huo, kwa nini mengine yasilipe kodi kama mengine yanavyolipa? Kwa hiyo ile kimsingi haikuwa sawa sawa, nikaona ni vyema tuiseme na nikamwomba Mheshimiwa Waziri alitazame hili na sisi wadau tutamsaidia, na ikifika wakati mimi niwaombe tu mashirika ya umma haya yamuunge Mheshimiwa Rais mkono. Ikifika wakati hawataki tutaanza kuyataja sasa, ili angalau waone kwamba kwa nini National Housing labda analipa, TBA analipa, lakini shirika fulani halilipi kodi ya ardhi kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sheria haimtazami mwananchi peke yake. Unaweza ukakuta kwamba kodi mwananchi anatakiwa kulipa labda ni 2000, shilingi 3000, shilingi 4000. Na tunakwenda kutengeneza operation ya kuhakikisha mwananchi analipa hiyo. Na mimi naunga mkono sana, na nitakwenda kutoa elimu wananchi wangu walipe kodi kwa sababu ni kwa mujibu wa sheria, lakini fedha inarudi pia kuwasaidia wananchi wote. Kama tunatoa elimu mwananchi kulipa 2000, 5000, kwa nini shirika la umma ambalo kimsingi linakuwa limeitenga kwenye budget, ipo kisheria, limetenga kwenye budget, tumepitisha wabunge ndani ya bunge. Bahati nzuri kwenye tunapompitishia waziri budget yake kwenye taasisi zilizoko chini ya hiyo wizara, anakuwa ametenga fedha kwa ajili ya kulipa kodi ya ardhi. Imetengwa na tunaipitisha kama bunge. Sasa tunakupitishia fedha ulipe kodi ya ardhi, ukirudi katika utendaji wako hulipi ile kodi. Kwa hiyo inakuwa ni vice versa kwamba tumeipitisha sisi kama bunge, ni kwa mujibu wa sheria. Sisi ndio tumetunga sheria ile kwamba kila mwananchi alipe kodi, tumekupitishia alafu hulipi ile kodi, unaipeleka wapi kwenye utendaji wako? Kwa hiyo ni lazima watu watambue kwamba kodi hizi na hii sekta ardhi bila kusaidiwa, bila kushikwa mkono, itabaki nyuma miaka nenda rudi. Kwa hiyo ndio maana tulisema hiyo, na naamini ujumbe umefika. Wataona na wao namna ambavyo wanaweza wakatimiza wajibu wao katika kumuunga juhudi za Mheshimiwa Rais. Tusirudi tena kule kulimbikiza tena, tuje tumuombe Mheshimiwa Rais afute kodi ile ile. Haiwezekani kwamba kila baada ya miaka miwili kwa uzembe wetu tunarudi na kufutiwa. Tukifutiwa tulipi tena, tunalimbikiza tena, tunarudi kumwomba Mheshimiwa Rais afute. Kwa hiyo ile haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo nadhani itakuwa vizuri.
Okay. Sasa umekuwepo kwenye hii sekta kama ambavyo umesema, na labda kwa uzoefu wako ni nini, umesema bajeti inatengwa kabisa kwa ajili ya malipo hayo, lakini mwisho wa siku haifanyiki hivyo.
Ndio.
Nini ambacho kinasababisha kama umejaribu kufuatilia?
Ni kipaumbele, vipaumbele. Unaweza ukakuta hata mwananchi wa kawaida usipotoa elimu ya kutosha kumhamasisha kulipa kodi ya ardhi, anaweza akatimiza yale ambayo anadhani ya kwake yana umuhimu, ili akaliweka la mwishoni sana. Na linapokuwa la mwishoni, linapofika wakati anapokuwa anakosa ile fedha, anaweza asilifanyie kwa umuhimu ule. Ndivyo wanavyofanya haya mashirika ya umma. Kwa muda mwingi kodi ya ardhi tunaichukulia kama vile ni kitu cha ziada, sio kitu muhimu sana kufanyika. Kwa hiyo wanafanya yale mengine, hili linawekwa mwishoni sana. Unajikuta tunaingia mwezi wa 6, bajeti inakwenda kusomwa, hawajafanya hivyo. Na likienda mpaka wakati huo wanaliweka tena pembeni, nasema tutalipa mwakani. Kwa hiyo tunailipa mwakani na ina accumulate ya nyuma, inakwenda ya mwaka huo na inaendelea kuongezeka. Kwa hiyo kikubwa hapo ukifuatilia mashirika mengi, kwa sababu sio kwamba hawana fedha. Akija kutoa orodha ya mashirika ambayo yanadaiwa, utagundua mashirika ni makubwa, mengine ambayo kimsingi ukitajua unasema huyu hawezi kushindwa kulipa hii fedha. Kwa hiyo ni vipaumbele vyake na namna ambavyo wao wanaichukulia ile kodi ya ardhi kwamba labda ni kitu ambacho si cha muhimu sana, lakini inatengwa.
Lakini umesema bajeti inakuwa imetengwa. Sasa wasipolipa, tumetenga bajeti kwa ajili ya kulipia kodi za ardhi. Mwisho wa siku mwaka umepinduka, hatujalipa, ile pesa inakuwa inaenda wapi?
Sasa hiyo ndio vipaumbele, na nadhani wanatakiwa watusaidie sana kwenye hili. Mmetenga bajeti kulipa kodi ya ardhi, hamkulipa fedha, hamkulipa ile kodi. Kwenye utendaji wa mashirika na taasisi yapo mambo mengi. Kuna wengine wanahamisha fedha ile kama nilivyokuambia, kwa kutokana na kipaumbele chake, anaona kipaumbele cha kodi ya ardhi tutakilipa mwakani, hamisheni fungu hili, ndeni mkasovu tatizo fulani lilojitokeza. Kwa hiyo wanafanya vile kwa kutokuipa kipaumbele ile kodi ya ardhi.
Kwa sababu anajua hamna kitakachotokea.
Hamna kitakachotokea, na tunakwenda miaka miwili mitatu tutarudi na kumwomba Mheshimiwa Rais atafuta kodi. Kwa hiyo sisi kama wadau wa sekta hiyo ambao tunaitaka sekta hii tuone ikikua, tunataka tuone sekta hii ikipata thamani, tunataka tuone sekta hii na yenyewe ikipata thamani kama ambavyo mtu anapolipa kodi nyingine yote ile, kwamba na hii ni kodi inayopaswa kulipa kama kodi nyingine yote vile. Unapolipa VAT ni sawa unapolipa kodi ya ardhi. Na nimchukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Nilimuona juzi anazungumzia kwamba na alizungumza vizuri sana kwamba VAT, wale wanaokusanya kodi, kwa maana kodi ya VAT ni kodi ya serikali. Kuna watu wanakusanya kupitia bidhaa ile kodi, halafu hawairudishi serikalini, wanaitumia kuwekeza na kuwekeza, na wengine wanakuwa matajiri, lakini kiuhalisia ni kodi ya serikali. Wale wanakusanya kwa niaba ya serikali. Ile haina tofauti na hii kodi, kwa sababu kama tunazungumzia watu hawa ambao wanakwepa kurudisha VAT serikalini, haina tofauti na huyu mtu anayetenga fedha akashindwa kuirudisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni sisi kama serikali, kwa maana watu kama wa serikali na sisi kama wadau na wabunge kwa ujumla wake na wananchi, tuone namna ya kuitambua na kuithamini kodi ya ardhi, kwa sababu kodi ya ardhi ni kama kodi nyingine yote ile ambayo mwananchi anaweza kulipa. Kwa hiyo ndio maana sisi tunaona tumejitokeza, na mimi kwenye hili nitakuwa champion mzuri sana kumsaidia waziri wa ardhi, ili ikifika mwishoni sio kila mwaka anakwenda anashindwa kutimiza malengo ambayo amejiwekea, kwa maana malengo ya budget, makusanyo ambayo anakuwa amejiweka anashindwa kuyakamilisha. Ukienda kwa nini unakuta kuna baadhi ya mashirika, taasisi au watu binafsi wameshindwa kuilipa ile kodi. Kwa hiyo anaonekana ameshindwa kuachieve kile ambacho kinatakiwa. Na kati sekta ya ardhi, wote tunaitumia ardhi. Hakuna kitu kinachoweza kufanyika bila kwenye sekta ya ardhi, kutoka kwenye juu ya ardhi. Kwa hiyo ni lazima na sisi hiyo ardhi tunaitumia tuweze kuirudisha kwa kuilipia kodi inayotakiwa.
Okay. Ardhi ni sekta muhimu na wewe ni mdau mkubwa, kwa hiyo tuendelee kubaki hapo kidogo. Ukizungumza ama ukizunguka Tanzania nzima, kila eneo utakalokwenda, sio tu kwenye mkoa, mpaka kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kuna shida ya migogoro ya ardhi. Wakulima na wafugaji wanagombea ardhi, mwananchi na mwananchi, sijui huyu amekata kipande cha shamba langu, ameongeza kwake, amekata kipande cha kiwanja changu, yani migogoro ya namna hiyo ipo sana. Na tukiangalia Mheshimiwa Waziri tumemuona akipambana sana kuhakikisha kwamba migogoro ya ardhi inamalizika kama ambavyo Mheshimiwa Rais alimwagiza. Nafikiri wakati anamwapisha, moja kati ya challenge alimpatia ilikuwa ni hiyo. Sasa na ukisikiliza wadau wengi sana wa sekta ya ardhi wakizungumza na kuambia ni watendaji. Nimesikia hata juzi bungeni kuna mbunge alichangia, alisema tatizo, changamoto kubwa inaanzia kwa watendaji kwenye Wizara ya Ardhi. Inaweza kuwa maafisa ardhi na watendaji wengine. Unafikiri kama mdau wa sekta hii ni nini mwarobaini wa jambo hili?
Migogoro ya ardhi kwanza ni mtambuka. Ni jambo ambalo kusema leo tutamaliza migogoro yote kwa wakati mmoja inaweza ikawa isiwe sahihi sana, lakini swali lako ni zuri sana. Yapo mambo kadhaa yaliyokuwa yanasababisha migogoro ya ardhi, na pekee nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri na hasa Mheshimiwa Rais aliyeridhia. La kwanza ilikuwa ni sera ya taifa ya ardhi ambayo ni ya mwaka 1995. Sera ile ni ya muda mrefu. Unaweza ukaona matumizi ya ardhi 1995, kwa maana tunazungumzia miaka 20 na kitu back, sio matumizi ya sasa. Namna ambavyo wananchi walikuwa wanajenga, namna wananchi walikuwa wanaitumia ardhi kwenye mambo mbalimbali si kama inavyotumika sasa. Kwa hiyo sera ile ilikuwa ni ya nyuma sana ukilinganisha na matumizi. Kwa hiyo maeneo kadhaa ilikuwa sheria yake ambayo ina defend na inatakiwa iongoze wananchi haikuwa sawia. Leo tunavyozungumza na wewe tumeona Mheshimiwa Waziri kwa kupambana sana na Mheshimiwa Rais ameridhia sera ile imepitiwa, imefanywa marekebisho na tunakwenda kupata sera mpya, na naamini atakwenda kutengeneza sheria sasa zinazoendana na kasi na matumizi ya ardhi ya sasa. Hilo la kwanza. Lakini la pili,
Ile sera changamoto yake ilikuwa nini?
kuna baadhi ya maeneo, na hapa ndo mimi kidogo huwa naweza nikawa nawatetea maafisa ardhi, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo sheria haimuongozi moja kwa moja afisa ardhi kutekeleza jambo fulani, kwa sababu ya mgongano wa kisera, kwa maana kwamba anatamani afanye maamuzi kwa wakati huo, lakini sheria inamzuia kufanya, inamkataza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa marekebisho yale sasa itampa mandate ya afisa ardhi kuchukua hatua kwa wakati mwafaka inapotakiwa kufanya. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa anarudi nyuma kwa sababu ya mgongano wa kisheria na sera yenyewe, kwa sababu baada ya sera ndio unakuja kuunda sheria ya ardhi. Kwa hiyo ilikuwa inamzuia. Lakini la pili ambalo ilikuwa inasababisha migogoro ya ardhi ni mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye maeneo yote. Tume ya Taifa ya Mpango wa Matumizi Bora ya Ardhi ilikuwa haipewi fedha ya kutosha kupanga matumizi. Kupanga Maana yake ni nini? Kwamba eneo hili ni kwa ajili ya kilimo, eneo hili ni kwa ajili ya wafugaji, eneo hili ni kwa ajili ya makazi. Na mtu asiingilie. Sasa wananchi walikuwa wakienda wakikuta eneo liko wazi, mfugaji ataamua kuingiza mifugo yake, kila mtu atakuwa kutumia ardhi kulima kulingana na yeye anavyoiona. Sasa kwa kuamua kuipa Tume ya Taifa ya Matumizi Bora ya Ardhi fedha kuanza kupanga matumizi ya bora ya ardhi kwenye vijiji. Wewe tazama, mwaka jana tulikuwa tunazungumza vijiji nchi nzima, katika vijiji 12,331 vilivyokuwa vimepangwa matumizi ni 2400 peke yake. Leo kwa mwaka mmoja ameingia Mheshimiwa Waziri na Dr. Samia ameipokea hii, vijiji 1600 plus vimepangiwa matumizi. Kwa tuna vijiji 4000 na kwa maana sasa vinakwenda vinapunguza mgogoro wa ardhi uliokuwepo, kwa sababu sasa wananchi watajua hili eneo la mkulima, hili eneo la mfugaji. Kwa hiyo hakuna haja mfugaji kumuingilia kwenye maeneo. Lakini lile lingine lilikuwa linasababishwa ni watu kutokusimamia sheria ya uthamini. Mfano, leo tunamfanyia mwananchi uthamini kumuomba ahame eneo hili kwa sababu ya matumizi, labda matumizi fulani. Serikali inataka kuwekeza, kuna mwekezaji. Kwa hiyo tunamuomba mwananchi ahame, kama lilikuwa ni shamba la eka kadhaa, tunaambia wananchi hameni. Sheria ya uthamini inasema mwananchi akihama eneo lile baada ya kufanyiwa uthamini anapaswa kulipa ndani ya miezi 6. Kwa hiyo automatically ukimcheleweshea miezi 6 ikaenda mwaka mmoja, miaka miwili, wale wananchi wanaanza kurudi taratibu. Wakianza kurudi, unapokuja kutaka kuwatoa tayari ni mgogoro. Umetengeneza mgogoro mwenyewe. Kwa hiyo kutokusimamia hiyo pia sheria ya uthamini ilikuwa inasababisha pia migogoro ya ardhi. Kwa hiyo kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ameyaona haya matatu na ameyafanyia kazi. Moja, ameboresha sera. Mbili, ameamua kutoa fedha kwa ajili ya kuboresha na kupanga matumizi bora ya ardhi. Lakini tatu, nimeona ametoa mwongozo wa uthamini ili wathamini sasa kwanza watathaminika, na ndio maana nikasema kuna wakati tulikuwa tunafika sehemu tunamlaumu sana mthamini. Lakini mthamini kama valuer akishafanya uthamini, sheria inamwambia pale ndo mwisho wake. Anachukua report, valuation report, anaipeleka kwa muhusika aliyemtaka afanye kazi ile. Kwa hiyo yule muhusika asipoilipa sasa, mgogoro ukijitengeneza, anaonekana yeye ana changamoto kwenye. Kwa hiyo kwa haya matatu, kwa kuwa anakwenda kuyamaliza, ninaamini migogoro itapungua kwa maeneo kadhaa, hasa maeneo ya vijijini na hata mijini, na namna ambavyo anakwenda kufanya pia maboresho ya sheria kwenye mambo ya survey, mambo ya town planner na mengine. Nimeona maeneo mengi sana wanakwenda kuboresha. Nina imani kwa kasi hii anayokwenda, sisi kama wadau tunaamini kabisa Mheshimiwa Waziri atatusaidia sana kwenye sekta ya ardhi. Lakini la mwisho kubwa zuri ni kutengeneza kliniki ya ardhi. Kliniki ya ardhi ndio suluhisho la matatizo. Hata leo mtu ukijisikia hauko vizuri unakwenda hospitali kupata huduma, husubiri mpaka tatizo liwe kubwa. Kwa hiyo hii kitendo cha kutengeneza kliniki za ardhi, watu watakwenda kupata taratibu namna ya kumiliki ardhi, namna kama kuna migogoro midogo midogo watasaidiwa, kama kuna mwongozo wa kisheria namna ya mtu mmoja na mtu mwingine wanagombania itawekwa sawa. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa haya manne anayofanya, naamini kabisa migogoro itapungua nchini.
Kwenye uthamini umenikumbusha jambo. Niliwahi kukutana na visa hivyo. Unajua sisi Watanzania wanatuona kama sisi wabunge wao, madiwani wao, wenye viti wao, kutuletea kesi mbalimbali. Hata jana hapa tulikuwa na kesi ya wananchi wa hapa hapa Dodoma, walikuja hapa wameuziwa maeneo jiji, kulikuwa na eneo ambalo watu wameenda wameuziwa na wanakijiji, wameenda wameomba vibali huko kwenye jiji, wameanza kupima. Baada ya kupima wamepewa kibali na jiji, jiji linagundua kumbe kuna eneo, wanaenda na wenyewe wanapima, wanaweka beacon, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unakuta changamoto kama hizi ziko kwenye maeneo mengi, lakini hapo kwenye uthamini, mtu alinunua eneo kwa shilingi 800,000. Tunaenda tunamhamisha kwa sababu labda bomba la mafuta linataka kupita au vitu vya namna hiyo. Unaenda kuthamini, unamwambia huyu mtu alipwe 400,000. Yaani haifiki hata thamani. Yaani unajua ardhi inakuwa kadri siku zinavyokwenda. Nikinunua lile eneo pale leo, baada ya miezi miwili bei niliyonunua sio ambayo nitauza. Kwa maana ardhi inapanda thamani kila siku. Na nadhani ndio kitu pekee ambacho kinapanda thamani kwa haraka.
Sahihi kabisa.
Sasa nimenunua eneo kwa shilingi 800,000 miaka 15 iliyopita. Leo mnakuja kuthamini, kufanya huo uthamini kwa sababu zenu ambazo ni za msingi sana, mnataka kuchukua yale maeneo. Unakuja kuniambia nimefanya uthamini natakiwa nikulipe 400,000. Eneo nililonunua 800,000 miaka 15 iliyopita, unataka unilipe shilingi 400,000. Hapo huoni kama unatengeneza mgogoro usiokuwa na sababu? Hii nayo kwa sababu umekuwa mdau hapo. Hawa wathamini wewe unaweza kusemaje?
Ni sahihi, ni sahihi, na hili kiukweli tuseme tu kweli ni changamoto kubwa kwenye maeneo haya, na ndo maana ninatamani sana kwenye mwongozo wa Mheshimiwa Waziri wa uthamini usiishie kutoa mwongozo kwa maana ya kutengeneza regulation za wathamini na walipwaji. Itengeneze pia reti za maeneo yote, reti kwa maana reti per square meter kwenye maeneo yote ya nchi hii Nikitaka kuuza eneo niko Ipagala, umesema Ipagala for instance, square mita moja nitauza kwa kiasi gani? Zile rate ziwepo. Nikitaka kuuza Kisasa, nikitaka kuuza Ilazo, nikitaka kuuza wapi, zile rate. Kwa sasa soko limekuwa ni soko huria, linaendeshwa na demand and supply, kwamba mimi nahitaji ardhi, nataka kujenga hoteli, nimependa eneo hili, nitakuinfluence kwa bei ambayo mimi natamani, na wewe kwa sababu unahitaji fedha utanipa. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati mwingine bei ya soko inaweza ikaendeshwa na mambo mawili. Moja ni matamanio ya mtu anayekuja kutafuta eneo lako. Mimi nikitaka eneo lako, for instance, nimelipenda na nataka kuwekeza kwenye hoteli, kwa muda huo nalihitaji, nitakulipa kiasi ambacho tutakubaliana mimi na wewe, hata kama hakipo kwenye soko, kwa sababu mimi tayari nahitaji hilo eneo. Lakini serikali inapokuja kuhitaji eneo lile, haiendi kwa matamanio hayo, itakwenda kulingana na soko la sasa linasemaje, sio sasa matamanio ya anayeuza na anayehitaji. Kwa hiyo ndio maana pale ikifika kidogo inakuwa shida. Mthamini yeye akifika haji kukufanyia uthamini kulingana na matamanio yako wewe unayehamishwa au na kwa sababu yeye anafanya kwa interest za serikali. Lazima atarudi kwa rate za serikali pa square mita moja kwa soko la eneo hili Ipagala, square mita moja sisi kama serikali rate yetu tunalipaje kama zipo, na kama hazipo valuer opinions yake, sheria inamruhusu kudetermine rates ya eneo hilo, kwamba kwa sasa ninavyoona atafanya survey kwenye maeneo hayo, kuzunguka maeneo hayo ya eneo hilo, atauliza watu kadhaa kupata rate ya pale, alafu anakuja kujudge kwamba eneo hili kulingana na kama rate haipo, soko la sasa rate ya square mita moja ni kiasi kadhaa anaweka. Kwa hiyo kwa hizi mbili, matamanio ya mtu anayekuja na wakati huo uhitaji wake, bei inaweza ikawa kubwa. Lakini anapokuja kufanya mthamini kwa interest ya serikali, hawezi kwenda kwa matamanio ya mtu. Kwa hiyo atakwenda kwa vigezo vya soko husika, na ndio maana sasa pale bei inashuka. Na pale inashuka kwa sababu hiyo kwamba ni kweli mtu anakuta amenunua 800,000 kama ulivyosema, amekaa miaka kadhaa, anakuja kulipa kiasi cha chini. Sasa pale wapo mavala kweli wengine wanaingia tamaa, hatuwezi kuwatetea wote, wapo wachache wanaingia tamaa kuamua kumnyonya na kumnyonga yule mwananchi. Ndio maana sasa tunasemaga kwamba lazima utazame kama huyu mtu bei ya soko kwa wakati huo kanunua 800,000, huna sababu ya kumpa nusu ya bei, kwa sababu siku zote ardhi inapanda thamani, ardhi haishuki. Inaweza ikafika wakati mwingine kweli ikashuka kulingana na mtikisiko wa soko la kidunia. Of course hapa nyuma ilishuka kidogo ikasheki, lakini si wakati wote. Kwa hiyo ni lazima utazame hilo pia kwamba huyu mtu amelipa kiasi hichi, kwa opinion yangu hapa rate ya serikali haijawa determine, lakini kanunua 800,000, kwa nini nimlipe 400,000? Kwa hiyo pale ndo sasa wathamini wengine wanaingia tamaa, mwingine anakupa bei ndogo ili mzungumze pembeni, mwingine. Kwa hiyo sasa inakuwa sasa ni mtu anaingia sasa na ni integrity sasa ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo kipekee ambacho ningemwomba Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa anatengeneza mwongozo, mwongozo ule uende sambamba na determination ya rate za maeneo yote. Na kama hakuna apeleke watu wamsaidie, watu masurveyor wanaweza wakafanya kazi hiyo, mavalo wanaweza wakafanya kazi hiyo kumsaidia kwamba mwananchi huyu ana eneo lake, soko la Ipagala square mita moja ni kiasi kadhaa, atalilai pale. Serikali inapotaka eneo italipa kulingana na rate ambayo imewekwa. Hii itatusaidia sana, itatusaidia kupunguza migogoro na maneno yaliyoko huku chini. Lakini kama hakuna, ni soko huria, of course lazima watu watakuwa bado wanalalamika kile wanachotaka kulipa, kwa sababu hakipo mahali popote. Kwa anaona kwamba kwa nini leo serikali mnanipa kiasi kidogo kulingana na mimi nilivyokuwa nimenunua awali.
Sawa, ni Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, mbunge wa jimbo la Rorya, anazungumzia hayo, lakini nikumbushe kwamba miongoni mwa wadau maarufu wa Rorya ni Mada Maugo kama nilivyomtaja, na umaarufu kuja kwenye ngumi. Tunazungumzia ngumi kwa sasa, tunazungumzia Peak Time Media, na Peak Time wamekuletea bonge moja la pambano na mapambano mengi sana. Wanasema it's a Da Boxing Derby. Kuna mapambano mengi sana. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya boxing, damu changa zitakutana kuoneshana umwamba katika Da Boxing Derby. Nasib Ramadhani dhidi ya Juma Choki, bonge moja la fight. Tony Rashid dhidi ya Oscar Richard. Said Bwanga atacheza na Said Mkola. Isa Peche versus Lalon Jafet, bonge moja la fight. Haidari Mchanjo versus Charles Tondo. Kasim Hamad atacheza na Gabriel Morris. Najma Isike atacheza na Nasra Msami. Anwar Mlawa versus Ramadhani Mgwede. Boni Sela atacheza na Adam Gange. Gabriel Chola atacheza na Frank Nampumula. Wakati huo kama haitoshi, Komando muuza madafu wa Ikulu naye atakuwepo. Ni tarehe 29 mwezi wa 6 2024. Kampuni yoyote ambayo itahitaji kuingia hapa na kusupport iwasiliane na Peak Time Media kwa ajili ya kuhakikisha wanaandaa pambano hili, lakini pia wanapeleka ngumi juu na kampuni hiyo inapata nafasi ya kujitangaza. Nikumbushe kwamba imedhaminiwa na Smart Gin, rangi ya nembo ya ubora kwenye kifuniko, pamoja na Clouds Media. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo nimekueleza. Mheshimiwa, Rorya amepakana na nchi jirani Kenya, na kumekuwa na mwingiliano wa kibiashara pale.
Imepakana na Kenya. Naam.
Vipi wewe unavyotazama hapo kama miongoni mwa wawakilishi wakubwa wa jimbo hilo, ule usawa wa kibiashara unapatikana?
Usawa wa kibiashara hauko sawia kwa sababu bidhaa zinazotoka Kenya kuingia kwetu, kwa mfano simenti, unaweza kukuta simenti ni 12,000 Kenya Unaingiza Tanzania, lakini huku tunanunua shilingi 24,000, 25,000. Hivyo hivyo kwa sukari na maeneo mengine. Kwa hiyo usawia kwa maana reti za kiwango kinachotakiwa kulipwa, kinachotakiwa kununua bidhaa hakiko sawia. Wenzetu bei yao iko chini sana na inanufaisha kweli wananchi. Kwa hiyo sisi wananchi wa mpakani, ndio maana mara nyingi tumekuwa tukizungumza sana na Mheshimiwa Waziri wa Fedha aone namna ya kuwasaidia wananchi hawa wanaochukua vitu vichache vichache. Mfano mtu anataka kuchukua simenti 5 yuko mpakani. Na kwa jimbo la Rorya kuna maeneo hapa tulipokaa ni Tanzania, ukuta ule uliposimama pale ndo Kenya. Yaani maana baada ya mita 10 ni karibu kabisa.
Karibu
Kwa hiyo kwa wananchi, mtu anataka kupata simenti moja, simenti mbili kwa ajili labda ya kutengeneza marekebisho tu ya nyumba yake. Tukawa tunaomba Mheshimiwa Waziri atazame, kwa sababu hapa unanunua, hapo ulipokaa unanunua shilingi 24,000. Ukivuka hatua 20 unaikutana nayo shilingi 12,000, nusu ya bei.
12,000 nusu yake.
Kwa hiyo tumekuwa tukimuomba sana atazame wananchi hawa wanavyochukua vidogo, wanaochukua vitu vidogo vidogo. Lakini la pili, ili kuregulate hiyo, ndio maana tunaomba sisi wananchi wa Rorya kupata soko pale mpakani, soko la Kirongwe, ili tupate soko la bidhaa, ili tuweze kuwa motivate wenzetu.
Sawa sawa.
Inawezekana mwananchi akaona kwamba wale wanaweza wakaja kuuza maeneo yale, au sisi kwa sababu itakuwa ni soko huria la watu wote kwenye mchanganyiko wa kibiashara, sisi tunauza bidhaa tunazozalisha na wao wanaweza wakaamua kuuza bidhaa wanazozalisha.
Ndio.
Tuone namna ya kucompensate katika mazingira hayo ili bei angalau iwe chini. Kwa hiyo tunanufaika, na nachukua nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Mchengerwa, amelichukua hili na wametuomba andiko kwa maana ya kule kujenga soko pale Kirongwe, na ndio maana tunataka hata hii lami Dr. Samia ametupa ifike mpaka hapo Kirongwe ili tuboreshe eneo la mpakani.
Ndio.
Zipo bidhaa ambazo sisi tunazalisha sana samaki. Ni wavuvi wakubwa wazuri sana, lakini pia tunalima sana mihogo na mahindi, ndio bidhaa kubwa tunaolima, lakini pia ni wafugaji wazuri sana.
Za kutosha.
Kwa hiyo tunaamini tukiwa na soko mpakani litatupanua wigo, wananchi watapata mapato, na naamini hata halmashauri pia itapata. Na hizi bei ndogo ndogo hizi ambazo wanauza wenzetu wa Kenya, inawezekana tukaingia kwenye soko hilo tukajikuta tunanunua bidhaa kwa bei ya chini, na TRA nao watapata cha kwao kuliko ilivyo sasa, kwa sababu simenti uitoe Dar es Salaam uifikishe Rorya, of course bei yake lazima itakuwa kubwa sana.
Yes.
Lakini hapale unaiona ndani ya hatua 10 bei yake lazima itakuwa ndogo. Kwa haya ndio mambo serikali nafikiri inatakiwa itazame ili kuwasaidia wale wananchi wa maeneo yale.
Sawa, mimi niseme ni kushukuru sana, lakini nikupe nafasi moja ya kuzungumza jambo ambalo pengine walitamani wananchi wa Rorya lakini pia Watanzania walifahamu kutoka kwako siku ya leo nzuri kabisa ya Ijumaa.
La kwanza niseme tu kwamba kwanza nawashukuru sana wananchi wangu wa jimbo la Rorya kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakinipa kwa muda wote toka nimekuwa mbunge. Ni awamu ya kwanza na ni mbunge kijana, lakini wamekuwa wakiwa na mimi kwa bega kwa bega kwa hali yoyote ile ya mambo yote ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru sana, na kwa kwenye hilo hilo niendelee kuwaomba kwa kuwa mazuri yamefanyika kwa miaka mitatu ya Dr. Samia, tunakwenda mwaka wa 4, waendelee kumuunga mkono, kwa sababu huko nyuma sisi Rorya ni kama ulikuwa wakati mwingine mtu akikwambia Rorya ni wapi, mnatuambia sisi tunatoka Tarime, ni kama ilikuwa haifahamiki hivi, lakini kwa kazi kubwa nzuri anayefanya mkuu wangu wa wilaya DC Juma Chikoka, ameitangaza Rorya kwa kiwango kikubwa sana, na mimi mbunge wake kwa namna ambavyo nikisimama nikipata nafasi naizungumza Rorya, na naamini kabisa sasa mmeanza kuijua kwamba sasa Rorya iko wapi upande wa Tanzania.
Of course.
Kwa hiyo waendelee kumuunga juhudi, kwanza wamuunge juhudi mkuu wetu wa wilaya, anafanya kazi nzuri sana. Waendelee kumuunga juhudi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu angalia kwa miaka 4 sasa tunapata miradi mingi ya maendeleo kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya, kwenye barabara na maeneo mengine. Sisi huko nyuma tulikuwa tunatafuta hizi hela kwa tochi brother. Inafika mnafunga mwaka hamjui mnapata nini cha kushika mkononi, mnakwenda kwenye uchaguzi hamjui mnakwenda kusema nini. Lakini leo tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, yapo mengi ambayo kwenye kila kijiji. Na mimi kwa faida nikwambie tu, katika vijiji vyangu 86 hakuna kijiji ambacho Dr. Samia hajagusa. Katika kata 26 hakuna kijiji ambacho hatujagusa. Kwa hiyo kule tumefanya kazi kubwa nzuri kwa miaka yetu minne, waendelee kumuunga Mheshimiwa Rais, na sisi tumefanya hivyo kwa mtawanyo mzuri sana. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji kwa kujiamini kwamba tunakwenda kushinda, kwa sababu hakuna yale makubwa ambayo ni changamoto za wananchi tumewagusa, hilo baki ni ya kumalizia, na huwezi kwa miaka minne ukafanya yote. Tunaamini yapo machache ambayo tutakwenda kuyachukua kwa ajili ya utekelezaji zaidi, lakini haya mazuri yaliyofanya, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lazima tumshukuru na tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wawe na sisi, waendelee kutuombea, na mimi mengi yanakuja inshallah. Nashukuru sana, na kwa kumalizia, kama mtapenda basi leo ni siku ya Ijumaa, tukienda msikitini sio mbaya sana.
Yeah, kabisa.
Sawa.
Hilo ni jambo la muhimu. Tunaenda msikitini na sisi James na Shagile ndo tunaanza safari ya kurejea Dar es Salaam.
Asante sana.
Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya sio tu amesababisha tuanze kuifahamu Rorya, ameifanya Rorya inafahamika sana. Mchepa Mchopanga.
Asante.
Wakati anateuliwa watu walikuwa wanasema sasa tena kuchekesha.
Asante.
Lakini
Walikuwa wanamuita msanii wakati ule, wanasema huyu msanii na
watu wamepata majibu kwamba yule ni msanii kule Rorya anachekesha au anafanya kazi.
sahihi.
Kwa hiyo kazi yake inaonekana. Na ambacho nimegundua ni kwamba kila mtu utakayezungumza naye kuanzia tukiwa bungeni, kuanzia Jumatatu, Jumanne, Kila mbunge unaoongea naye anakuambia Mheshimiwa Rais amegusa kwa kiwango kikubwa kwenye jimbo langu.
Ni mtu mwema sana.
Mheshimiwa Rais, kwa hiyo maana yake ile ya kazi inaendelea, maana yake ni kwamba kazi inaendelea kweli kweli. Mheshimiwa, tukushukuru sana, tunashona suti.
Asante sana. Asante. Mnataka na nyinyi muingie huko.
Tukutane Jumatatu. Niko na James Tupatupa, malizia basi.
Yes, niseme tu ni Ijumaa nzuri sana, Ijumaa ambayo imependeza. Wana msemo wao, wana wazungu wanasema the mango was so mangories, the papaya was like ah ya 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 ya. Tukutane next time Jumatatu. Ciao.
Sawa.
Asanteni sana.
Nashukuru sana.